Siku mbili tatu hizi stori kubwa imekuwa ni kutokana na ile interview ya Diamond Platnumz, ambapo katika moja ya mambo aliyosema ni kwamba Marioo aliwahi kutaka asainishwe na WCB, lakini Diamond mwenyewe akamshauri kumweleza kwamba sio jambo zuri kama yeye Marioo katika level ambayo amefikia kusainishwa na WCB, kwa sababu tayari ameshafikia level fulani hivi ambapo akipambana atafika mbali. Kwa hiyo ni kama alimdiscourage Marioo kusainishwa WCB, lakini kwa mujibu wa Diamond ni kwamba Marioo alikuwa na wish kitu hiki kitokee. Sasa Jumatatu kuna shabiki mmoja alimuuliza Marioo kuhusiana na hiyo issue, afu Marioo akasema hakuna kitu kama hicho, kwa maana ya kwamba alikanusha kila alichokisema Diamond. Leo Baba Levo kupitia Instagram ameshare picha ya Marioo, halafu akaandika, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond? Kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungwa tu, Wasafi Village, mambo mengine kubali tu kozi ni zamani. Sasa kauli hii hapa imemtoa manager na producer wa Marioo Aba Process, ambaye amemjibu hapa Baba Levo akisema, Baba Levo, sio kila kitu cha kukurupuka na cha kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unaujua ukweli wote wa hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua na ifike wakati uheshimu biashara za watu. Usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? Baba Levo akamjibu Aba, haukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi yalikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi na Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. Okay, sasa sio Baba Levo pekee aliyekuwa shahidi katika siku hii ya Wasafi Village. Alikuwepo mtu mwingine tena ambaye hapa naye anaeleza upande wake. Alikuwepo Msizwa, yule ambaye alikuwa mume wa dadake Diamond Platnumz, Esma. Msizwa alikuwepo pia katika maongezi haya Wasafi Village. Kwa hiyo kwa kile ambacho Baba Levo anasema hii siku kwamba Diamond na Marioo walikutana wakaongea, ni kweli ilitokea. Lakini kwa mujibu wa Msizwa, upande wake una story tofauti kidogo. So nimempata hapa na hiki ndicho ambacho ameelezea siku hiyo ilivyokuwa.
Bana, siku hiyo tulialikwa wote kwenda kushuhudia ile Wasafi Village, ilikuwa ndo finali, si ndo wanatoka ile. Nilikuwepo pale, nilialikwa nikawepo. Baadaye baada ya mida fulani, ilikuwa usiku kama mida saa 7 au saa 8 nakumbuka, watu wote washaondoka ondoka, tukabaki watu kadhaa tu ambao wanahusika pale, tuko sehemu moja kwa juu hivi ndani, yani kuna jengo kuna kwa juu hivi kama kibasi nini kile, tumekaa tumechill watu kadhaa, sio watu wengi sana, kipindi watu wengi washaondoka ondoka. Baadaye Nasibu akamuita Marioo, kwa sababu Marioo alikuwa ananisalimia mimi, alikuwa tunaongea. Kwa hiyo baadaye akamuita Marioo, bwana njoo tuongee. Marioo akaambia basi kwa mimi nakuja, ngojea nikaongee na Nasibu hapa akaniita, maana Nasibu akaniita na mimi. Mimi nikasema kuna nini? Kufika pale akaambia mshtue na Baba Levo. Tena Baba Levo mimi ndo nilimuita sasa. Kaambia mshtue Baba Levo yule pale yule, namuita na yeye, nikamshtua Baba Levo, tukaingia kuna kichumba fulani tukaingia. Habari zao mimi sizijui, lakini baadaye katika kuongea ongea mimi nikahusishwa pale. Bana huyu bwana anataka nimsaini mimi kwenye lebo yangu, lakini mpaka leo unaona nani nini hataki ku agreement kwamba asainiwe, tatizo ni nini? Alafu pia akishasainiwa kwangu atakuwa mkubwa, alafu pia vile vile kuna vitu vingi atavipata. Alikuwa anamuelezea Baba Levo kwamba kuhusu na yule mtoto atake kusaini. Baadaye ile kesi ikaja kwangu mimi, kwani wewe Msizwa unasemaje? Marioo ndo aliniuliza mimi kwanza, Msizwa unasemaje kwani kuna jambo? Kwa sababu mimi jue mimi kuna kali yangu sikupanga kusainiwa, lakini sasa siwezi kufosiwa haraka haraka au kufosiwa kama hivi mtu anavyotaka yeye, nikubaliana na hili swala. Nipe mimi muda nikakae nikafikiria, alafu then naweza kukupa jibu, lakini sio jibu hapa hapa tumekutana tu wewe saini saini nikubali. Marioo alionyesha msimamo wake, na kweli tulikaa kuanzia saa 9 sio saa 8 nakumbuka mpaka alfajiri saa 11. Yaani mtoto analazimishwa asainishwe. Baadaye akaja hadi Zembwela. Zembwela pia shahidi. Zembwela pia alikuwepo, akaitwa na Zembwela. Msimamo wa Marioo kaule ule kwamba mimi siwezi kusaini kwa hivyo mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo mimi nikae kwanza nijifikirie. Kweli baadaye Marioo akatoka, ndio mwanzo kwanza mimi ndio kujua na Marioo siku hiyo. Marioo akaambia na blaza, Mimi bwana, unajua jinsi wale jinsi walikuwa wananiambia mimi sielewi, lakini tukutane ili unishauri kama kaka mkubwa. Nikamwambia bwana noma, ndio kabadilishana namba na Marioo. Siku ya pili Marioo akanipigia simu, alikuwa kwa Kimambo pale Mikocheni kwenye studio ya Kimambo. Kafika pale Marioo akanipigia simu kwa jioni jioni, nikaenda. Maana brother, swala la jana wewe unalichukuliaje? Nikamwambia bwana, sikiliza, maamuzi unayo mwenyewe, kwa sababu huwezi wewe mtu anakutaka kukusainisha kati mwenyewe una malengo yako kwenye maisha. Marioo akakaa akafikiria akasema, kweli brother, mimi siwezi kwenda pale katika taasisi yao kwamba nianze tena kusubiria Rayvanny aimbe, Mbosso aimbe, afu then tena nipangiwe mimi kuimba. Bora mimi nikomae na maisha yangu tayari, mimi tayari iko ni karia yangu, mimi nishavuka. Nikamwambia basi kama una maamuzi hayo ndo maamuzi mazuri, kwamba ushakaa ushaamua mwenyewe kwa hivyo endelea, lakini huwezi kana mtu anataka kukusainisha tu pasipo mwenyewe nyuma malengo yako. Hiyo siku ndo ilikuwa hivyo. Yaani kiukweli kama ilikuwa siku nyingine Marioo atakwenda kusaini, mimi sikuwepo, lakini kama ilikuwa ndo siku ile, siku ya Wasafi Village, mimi nilikuwepo na msimamo wa Marioo ulikuwa hivyo. Kwa hiyo ni ukweli uko hivyo. Kama mtu atadanganya na akaamua kudanganya, na kuna watu kwenye maisha anapenda kudanganyia watu na pia kuwaonekana wao wakubwa kuliko watu wengine ambao wana talenti zao. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu.
Baba Levo kamjibu hapa Aba, kamwambia kwamba siku hiyo Marioo ni mpaka alikuwa analia kabisa.
Hapana, Marioo kulia. Hakulia wala kuonesha dalili za aina zozote za kutaka kuashiria kulia. Alikuwa tu yuko fresh na Marioo, na siku ya kunywa pombe. Anakunywa pombe, alikuwa na akili zake timamu, lakini watu wote tulikuwa pale tulikuwa tumekunywa. Wanawalazimisha watu wasaini hao wote walikuwa tayari washalewa. Labda kwa sababu walikuwa kwenye ulevi waliojisahau, wakaona labda yule mtu alikuwa analia labda au vipi, lakini Marioo alikuwa yuko fresh na kuonesha dalili zozote ambazo yeye kusema labda anataka kulia au kufanya kitu chochote. Sio kweli. Yaani ni hicho kitu sio cha kweli, na Mwenyezi Mungu apende ujue mtu kumuongelea uongo. Unajua uongo sometimes sio kitu kizuri.
So siku ile kwenye interview ya Diamond alisema kwamba ni yeye ndiye aliyemshauri Marioo kwamba hatakiwi kumsaini kwa sababu inabidi apambane kivyake ili aweze kufika mbali zaidi. Kwa maana ya kwamba ombi hilo lilitoka kwa Marioo mwenyewe na sio kwa Diamond kwenda kwa Marioo.
Mimi narudia tena pale pale. Labda kama kuna siku nyingine walikutana, lakini kwa siku ile ni ambayo mimi naijua haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo na wala hata ushauri huo haukutoka. Labda kama ushauri huo alitoa siku nyingine ambayo mimi sijakuwepo, lakini kwa siku ambayo mimi nilikuwepo ushauri huo hujakuwepo. Ilikuwa tu upande mmoja kumtaka mtu asaini kwenye lebo yao basi, lakini sio eti Marioo alikuwa anataka kulia au alikuwa na force au alikuwa anashauriwa asisaini. Hicho kitu sio cha kweli. Nina na uhakika 100% kwa hiyo siku ambayo mimi nilikuwepo. Lakini kama kuna siku zingine tofauti na hiyo, basi yeye mwenyewe Marioo anaweza kazungumza, lakini kwa siku hiyo ambayo Baba Levo kaandika Wasafi Village ni kweli na mimi nilikuwepo hiyo siku.
Wewe umemsikia Msizwa, sasa tumwamini nani? Bila shaka Marioo mwenyewe atakuwa na jibu zuri zaidi ya kile kilichoendelea. Umemsikiliza Msizwa amesema kwamba labda kama kulikuwa kuna siku nyingine ambapo Marioo alimuomba Diamond, lakini sio siku hiyo. Well, nafanya jitihada za kumpata Marioo, pengine akiwa willing kuongelea swala hili, basi nadhani tutamaliza ubishi wa kile kilichoendelea. Je, ni kweli alimtaka Diamond amsainishe kwenye lebo yake na Diamond akasema vile ambavyo alisema, ama ilikuwa the other way around? Tunasubiri hiyo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.